Baada ya mechi nne katika kila timu kupigwa na kumalizika kwenye hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, hususan kwenye hatua ya kundi la Young Africans, mechi ambayo imemalizika usiku ambapo kwa upande wa FAR Rabat pamoja na JS Kabylie na FAR Rabat kuweza kufanikiwa kupata ushindi dhidi ya JS Kabylie, moja kati ya mechi ambayo imewapa huzuni sana wachezaji wa Young Africans, lakini pia mashabiki pamoja na viongozi. Hii ni mara baada ya mechi ya Young Africans na Al Ahly mapema kumalizika kwa sare ya bao 1-1. Na hatimaye kwa upande wa Young Africans wakafikisha alama 8 kwenye kundi B, lakini Al Ahly wao wakafanikiwa kufikisha alama 8 wakiendelea kuongoza kundi hilo. Lakini usiku baada ya mechi ya FAR Rabat na JS Kabylie, basi moja kwa moja FAR Rabat wao wamefikisha alama 5, alama ambazo zimeweka wakati mgumu sana mbele ya Young Africans. Kwa inamaanisha kwamba wao wanakuwa na alama 5 kama ilivyo kwa Young Africans, na wao wako katika nafasi ya pili. Young Africans anashuka mpaka katika nafasi ya tatu. Ni jambo gumu sana kwa upande wa mechi zinazofuata za Young Africans baada ya kupoteza nyumbani, baada ya kutoa sare nyumbani wanaelekea ugenini kule Morocco. Mechi inayofuata kucheza na FAR Rabat ambao leo wamefanikiwa kuibuka na ushindi dhidi ya JS Kabylie. Kama Young Africans anaenda kupoteza hiyo mechi, basi moja kwa moja kwa upande wa FAR Rabat watajikuta wamefikisha alama 8, kitu ambacho wataweka wakati mgumu kwa upande wa Young Africans. Hiyo itakuwa ni mechi ya tano. Sasa ugumu upo hapa kwamba Young Africans wametengeneza taswira nzuri hususan katika mechi za mwanzo, mechi tatu wakaonyesha dalili nzuri za kwenda kwenye hatua ya makundi, lakini hichi ambacho kinaendelea kwa hivi sasa, lolote linaweza likatokea kwamba Young Africans wakashindwa kwenda kwenye hatua ya ligi ya mabingwa barani Afrika katika hatua ya makundi, hatua ya robo fainali kama watashindwa kuweza kufanya vizuri katika mechi zao zilizosalia, maanake tayari wana mechi mbili mkononi ambazo wamesalia nazo. Moja wataenda kukipiga ugenini dhidi ya FAR Rabat, moja atamaliza nyumbani dhidi ya JS Kabylie. Sasa hizi mechi ukizitazama zote ni ngumu. Young Africans anapaswa kuweza kushinda mechi moja na kupata sare mechi moja ili kuweza kuepukika na swala la kuweza kuona ni nani na nani walikutana na mambo yalikuwaje. Sasa ili kuweza kuepuka hilo na kuweza kuona kwamba wanatinga kwenye hatua ya robo fainali moja kwa moja, basi wanapaswa kuweza kushinda hizi mechi zote au walau washinde mechi moja, watoe sare mechi moja katika mechi mbili ambazo zimesalia. Sasa FAR Rabat anaonekana ni mgumu akiweko nyumbani, namna ambavyo amefanikiwa kuweza kuibuka na ushindi dhidi ya JS Kabylie kwa siku ya leo, basi Young Africans nao pia wana kazi ya ziada wakifika pale kwa siku ya ambayo wanaenda kucheza nayo, kitu ambacho kinawafanya Young Africans kuweza kuhakikisha kwamba wanapambana ili waweze kupata walau sare then mechi ya mwisho dhidi ya JS Kabylie basi waweze kuvuna alama 3 waweze kwenda kwenye hatua ya makundi. Kama Young Africans wanashindwa kufanya hivyo, basi mwisho wa siku watajikuta wanasalia nyumbani, wanashindwa kwenda kwenye hatua ya robo fainali na watajikuta wameondoshwa kwenye michuano mikubwa kabisa barani Afrika. Kicheko kilianza kwa Young Africans, lakini kwa matokeo usiku huu huzuni imeanza kutawala. Huzuni imeanza kutawala baada ya timu ya FAR Rabat kuweza kuibuka na ushindi dhidi ya JS Kabylie. Sasa kundi limekuwa ngumu kweli kweli, pengine huenda tunaweza tukasema kwamba hili ndo kundi la kifo zaidi, ili kundi B ndo kundi la kifo zaidi kwenye hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Maanake unamtazama Al Ahly ana pointi 8, lakini pia unakuja kumtazama FAR Rabat ana pointi 5, Young Africans ana pointi 5, JS Kabylie ana pointi 2, na ukitazama ili kundi wote wana uwezo kwenda kwenye hatua inayofuata ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika kutokana na timu namna ambavyo zilivyo, lakini pia kutokana na namna ambavyo pointi ambazo wako nazo wote. Al Ahly ametengeneza ufalme wake. Sasa Al Ahly anaambatana na nani kwenda kwenye hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika? Maswali ni mengi sana. Baada ya mechi dhidi ya FAR Rabat, ukipita kwenye kona mbalimbali, mashabiki hawajafurahishwa na matokeo haya, lakini pia kwa upande wa timu kwa ujumla, wachezaji wa Young Africans, viongozi, benchi la ufundi hawajafurahishwa na matokeo ambayo yametokea. Pengine ya matokeo yangekuwa rafiki zaidi kama timu zote mbili zingegawana alama, maana kwamba JS Kabylie angefikisha pointi 3, FAR Rabat nao pia wangefikisha alama 3, kitu ambacho kingetengeneza mazingira mazuri kwa Young Africans ambaye yeye ana pointi 5. Sasa kama mambo yako hivyo, basi tayari kuna ugumu mkubwa ambao upo kwa Young Africans kuhakikisha kwamba anafanya vizuri kwenye mechi zinazofuata. Wachezaji wana kazi ya ziada kufanya, benchi la ufundi, lakini pia viongozi wa Young Africans wana kazi ya ziada pia ya kufanya. Wanakuambia kwamba unaweza ukacheka mwanzo, mwisho wa siku ukahuzunika wewe. Lakini je, hii ikoje? Kikubwa ni kuendelea kuvuta subira. Hii ni Gift Online TV. Endelea kuhakikisha kwamba una subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuweza kupata taarifa zetu. Bye bye.